إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الأحبة، wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Al-Ilmu Nafi' kinachosimamiwa na kuendeshwa na Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna fi Sharq Afrika. Karibuni tena katika barnamiji yetu ya somo la Al-Mustalahul Hadith, kitabu cha Al-Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, ikiwa ni kikao chetu cha 26. Darsa hii ni ya 26, na kama unakumbuka tuko katika vigawanyo vya hadithi dhaif ambayo imekatika sanad, lakini inqita'il khafi, ukatikaji wa kujificha. Katika kikao ambavyo tuliendelea navyo, tulizungumzia aina ya kwanza kukatika sanad kwa kujificha ambayo ni al-mudallas. Al-mudallas tukasema kuna aina mbili kuu. Aina ya kwanza ni tadlisul isnad wa shuyukh, alafu tukazungumza tadlisu taswiya, na darasa iliyopita tulizungumza tadlisu albilad. Tadlisu albilad ni shekhe, ni rawi alhadith, mpokezi wa hadith kupokea kwa shekhe wake ambaye anamsikia, lakini akawa hataki shekhe yule ajulikane, akamnasibisha na mji ambao sio wake, ama akaleta lafudh litakalochanganya kutatiza watu waone kwamba huyo shekhe anataka katika mji huo na hatoki katika mji huo. Mfano tulipiga Al-Hafidh Ibn Hajar akasema Al-Misri, mfano mwanachuoni wa Kimisri asema hadathani fulan fil Andalus, kumbe anataka sehemu nyingine si Andalus. Na tukapiga mfano kwamba qala hadathani al-Bukhari, kumbe yaksudu bihi alladhi yubakhiru an-nas, yule mtu ambaye atia manukato, hakusudii Bukhari kwa maana mji wala Bukhari kwa maana ya mwanachuoni. Hiyo ndio tadlisul biladi. Tunaenda na tadlisu as-sukut. Atadlisu as-sukut, ama jina jingine atadlisu al-qat'. Ikhtalafa ulama al-hadith, wanachuoni wa hadith wamekhtalifiana. Wengine tadlisu sukut wameweka ni qismu mustaqil, ni kigawanyo kinachojitegemea, na tadlisu al-qat' ni kigawanyo kinachojitegemea. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, yeye tadlisu sukut hii
في أي كتاب؟
Fi an-Nukat ala kitab Ibn Salah ameijalia hii tadlisu sukut kwamba ndio tadlis al-qat', kwa sababu anasema tadlisu al-qat' kwamba hudhfa al-mudallas ama lam tuhdhaf minhu swigha, an yuhdhafu swigha ni kuondolewa ile aswigha, tamko, lakini atadlisu sukut haiondolewi. Lakini Al-Hafidh akazichanganya zote, asema zote ni aina moja. Na juzi tulivyozitaja tulisema tadlisu sukut au tadlisu al-qat'. Ni ipi tadlisu sukut? Tadlisu sukut an yarwi ar-rawi au an yaqula ar-rawi haddathana au sami'tu thumma yaskut. An yaqula ar-rawi, tadlisu sukut ta'rifuhu an yaqula ar-rawi haddathana Au sami'tu thumma sakat. Wayanwi alqat', wayanwi alqat' thumma yaqulu fulan, thumma yaqulu fulan. Hii ndio tadlis as-sukut au tadlis al-qat'. Arrawi an yaqul, rawi aseme, ni anaposema hadathana, ametuzungumzia, au sami'tu, kisha akanyamaza kimya, kama ile story hako nayo tena ama ile habari hako nayo tena, kisha azuke tu fulan az-Zuhri ama Sufyan bin Uyaina, namna kama hiyo. Hii inaitwa tadlisu sukut, kwa sababu tadlis maana yake ni nini? Hadhafa almudallisu alshaykh alladhi saraha bitahdith, maana yake anamuondoa yule shekhe ambaye amepokea kwake tena biswighati tahdith, hadathani au sama au sami'tu, anamuondoa kisha anataja mtu ambaye siye katika shekhe wake, pengine anataja shekhe wa shekhe wake, yule shekhe wake anamuacha, anamkata, anataja yule, ili sanadi yake ionekane nini, iko sawa sawa. Kwa hivyo huwa huyu anamtaja nani? Shekhe wake, lakini maana yake ni nini? Maana yake hadhafa hadha almudallis shaykhahu alladhi sarraha bitahdith minhu. Kwa hivyo ni kwamba anamuondoa yule shekhe ambaye sarraha, ameweka wazi bitahdith minhu, kwa kupokea. Wanachoona anapozungumza neno atahdith wanakusudia hadathani au hadathana, wanasema bisighati tahdith au bisighati sama, bimaana sami'tu au samin au ikhbaran akhbarani. Na hizi ndizo sighatu ambayo tahammul alhadith inakubaliwa, lakini aswighatu tahtamilu as-sama, qala an anna, yani inawezekana kwamba alimsikia. Hizi zinaleta shida katika hadithi, tutazifika inshallah, si mbali tena. Kwa hivyo huwa tadlisu sukut, huyu mudallis anamsikia shekhe wake alladhi ambaye amefanya nini, humuondoa shekhe ambaye amemsikia. Wasakata, akanyamaza, an dhikri ismuhu, wasakata an dhikri ismuhu au an dhikri ismih, sawa, akanyamaza kutaja nini jina lake, an dhikri ismih. Halafu akafanya nini? Thumma dhakara shaykhu shaykha, akataja shekhe ambaye si shekhe wake, ni shekhe wa shekhe wake ndiye anayemtaja. Yani asarra ismu man sami'a minhu, anaficha yule aliyemsikia, fi athnai sukuti, katika kile kifanya nini, wakati ananyamaza pale, yule aliyemsikia ananyamaza. Thumma dhakara shaykhu shaykha au man ba'dahu, kisha anataja sawa, anataja shekhe wa shekhe wake au min ba'dihi, ama aliye baada yake. Kwa maana yule shekhe ambaye sarraha bitahdith hamtaji, ana nyamaza halafu anamkata. Tumeelewana? Mfano umemaliza kuandika?
Mfano ambao tunasema kwamba mimman ishtuhira bitadlis as-sukut, tutolee kwa mfano ambaye mimman ishtuhira bitadlis as-sukut, wale ambao miongoni mwa yule ambaye amebobea mashuhuri kwa tadlisi hii.
Wamepata umaarufu wa kufanya tadlis sukuti, ya kunyamaza, ya kuzua sana, ya kuleta khada hiyo. Fil Mizani al-I'tidali lidh-Dhahabi, katika kitabu cha Imamu Adh-Dhahabi, qala Ibn Sa'd, anasema Ibn Sa'd amemtaja Umar bin Ali al-Muqaddami. Anasema Ibn Sa'd katika kitabu hicho cha Mizan al-I'tidal, kana yudallis tadlisan shadida, kwamba alikuwa na tabia hiyo ya kuzua kuliko wingi sana. Wayaqulu, alikuwa anasema sami'tu au haddathana, sami'tu au haddathana, thumma yaskut, kisha ananyamaza, thumma yaqul Hisham bin Urwa wal A'mash, akisha nyamaza anataja Hisham bin Urwa wal A'mash. Kwa hivyo hiyo ndio ama huyo ndio miongoni mwa aliyemtaja Ibn Saad katika kitabu hicho Mizan al-I'tidal kwamba ni maarufu wa kuzua tadlis as-sukut.
Tumeelewana? Huo ni mfano ambao tunaonyeshwa katika tadlisu as-sukut. Kwa kumalizia, tunamalizia na kigawanyo chetu cha mwisho, tadlisul atf. Tadlisul atf. Tadlisul atf. Tadlisul atf tutachukua taarif ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu An-Nukt ala kitab Ibn Salah. Anasema Ibn Hajar katika kitabu chake hicho, an yarwiya al-muhaddithu an shaykhaini min shuyukhihi ma sami'ahu. Taarif tutachukua katika kitabu An-Nukt cha Al-Hafidh Ibn Hajar. Anasema ukienda katika kitabu hicho, an yarwiya ar-rawi au an yarwiya al-muhaddithu an shaykhaini min shuyukhihi. Al-muhaddith an shaykhaini min shuyukhihi ma sami'ahu min shaykhi ishtaraka fihi. Wa yakunu qad sami'a min ahadihima duna al-akhar. Duna al-akhar fayusarrihu 'an al-awwal, fayusarrih 'an al-awwal fayusarrihu 'an al-awwal wa ya'tifu ath-thani 'alayhi. Wa ya'tifu ath-thani 'alayhi fayuhimu annahu haddatha anhu bis-sima'i aidan.
Annahu rawiya bissima'i anhu wa innama haddatha bissima'i anil awwal. Wa nawa al-qat' faqala qala fulan ay hadathani fulan au hadatha fulan. Hii ndio taarifu aliyoweka Sheikh Ibn Hajar. An yarwiya almuhaddithu an shaykhaini, sura yake inakuwa hivi: an yarwiya almuhaddith, hadha huwa almuhaddith, almuhaddith an shaykhaini, amepokea kwa mashekhe wangapi? Wawili. Shekhe wa kwanza huyu na shekhe wa pili huyu. Min shuyukhihi kad samia, hawa ni mashekhe wake ambao huyu rawi amefanya nini? Amewasikia. Lakini min sheikhi ishtaraka fihi, hawa wawili hawa wote hawa na huyu hapa wamepokea kwa shekhe watatu ambao wameshirikiana katika kufanya nini? Kupokea. Hapo tumeelewana kwanza. Sura ya pili, huyu bwana huyu ambaye ni muhaddith qad sami'a min ahadihima, sawa, huyu amesikia samia kwa shekhe wa kwanza, duna shekhe wangapi? Au al-aks, au yaweza sikia huyu huku basi msikie. Sasa tadlisi inakuja vipi? Tadlisi inakuja vipi? Tadlisi inakuja tadlisi ambayo tunaizungumzia tadlisul atf. Sasa tuna muhaddith ama rawi huyu hapa, samia. Tadlisi inakuja kwamba amemsikia sasa shekhe wangapi? Wa kwanza. Sawa, yani yakulu hadathani, yakulu hadathani. Huyu samia alimsikia anasema hadathani shekhe fulani, sawa. Halafu akishasema hivyo, wayatifu bilwaw sheikhu thani, sheikhu thani.
Anamchanganya na huyu kwamba naye amefanya nini? Amemzungumzia. Sawa. Hali huyu bwana huyu lam yasma min sheikh athani. Hiyo ndio tadlisu al-atfi inavyokuwa. Nafikiria kwa kupitia mfano huo tumeelewana vizuri. Muhaddith anapokea kwa shekhe wawili ambao hawa mashekhe wawili wana shekhe wao mmoja anapokea. Sasa yeye amemsikia wa kwanza, huyu wa pili hajafanya nini? Lakini katika tadlis anasema hadathani fulan, yule shekhe wa mwanzo alimsikia. Lakini kwa vile ajua hawa wote wanatoka kwa shekhe mmoja na mara nyingi wako pamoja, nikisema wawili hakuna atakayefanya nini? Kwa sababu wote wamepokea kwa shekhe mmoja. Kwa hivyo wayatifu bilwaw, akasema hadathani fulan wa fulan. Tena anatumia sighatu tahdith, hali ya kuwa amemsikia yupi? Bila yule wa pili. Lakini kwa vile ajua hawa wote wawili wanapokea kwa shekhe mmoja, hakuna ambaye atagundua hiyo. Hiyo ndio tadlisu. Kwa kumalizia kutolea mfano, Imamu Hakim anatuelezea katika sanadi yake. Imamu Hakim anatuelezea katika sanadi yake mfano hivi, mithal. Zakara al-Hakim, ametaja Imamu Hakim, ametaja kwamba anna jamaa min ashab Haisham. Nani? Haisham. Kwa hivyo lile kundi lilikuwa linakwenda kwa nani? Kwa huyu bwana ambaye ni shekhe wao, wanasoma kwa Haisham. Hili kundi ijtamau yauman, lilijikusanya siku moja. Ijtamau, walipojikusanya, faqalu, ama wakaazimia alla ya'khudhu minhu tadlisan, wakaazimia kwamba alla ya'khudhu minhu, min man, min Haisham, kwamba alla ya'khudhu minhu at-tadlisa. Iwe tadlisu. Fafatina lidhalik, fafatina lidhalik, fafatina lidhalik, fafatina lidhalik. Akalitambua jambo hilo. Nani aliyelijua jambo hilo? Haisham akajua kwamba hawa wamepanga hivi. Sasa ikawa fakana yakulu fi kulli hadithin yadhkuruhu, fakana yakulu fi kulli hadithin yadhkuruhu.
Haisham ni thiqa.
Naam. Fakana yaqulu fi kulli hadithin yadhkuruhu hadathani Husain wa Mughiratu an Ibrahim. Hadathani Husain wa Mughiratun an man? Ibrahim. Kama kumbuka tulisema ni watu wawili kusoma kwa Shekhe. Kwa hivyo Husain wa Mughira wanachukua kwa nani? Kila hadithi akasema hivyo. Falamma farigha, alipomaliza, qala lahum, aliwaambia hal dallastu alaykum alyawm? Sawa. Falamma farigha qala lahum hal dallastu alaykum alyawm, je, leo Leo nimewafanyia tadlis, nimewadanganya, nimewahadaeni? Faqalu madha qalu? La, leo hakuna tadlis ulioifanya. Kwa sababu gani? Husain wa Mughira an walichukulia kwamba huyo ni shekhe. Madha qala Haisham? Madha qala Haisham? Haisham akasema lam asma' min Mughiratin harfan mimma adhkur mimma dhakartuhu. Lam asma' min Mughira harfan mimma dhakartuhu, mimi sijamsikia Mughira hata harfu moja katika hayo niliyowatajia. Sawa. Innama qultu hadathani Husain wa Mughira, mimi nimesema amenizungumzia hadathani na nani? Na Mughira, ghaira masmu'i li, hali ya kuwa sijafanya nini? Sijafanya nini? Sijamsikia. Mfano huu Al-Hakim anautaja. Sasa wao wamepanga kwamba leo wasifanye nini? Wasidanganywe, wasifanywe hadaa. Lakini naye akalijua akasema leo ndio nataka kuwatatiza barabara. Kila hadithi hadathani Husain wa Mughira an Ibrahim, wakajua kwamba hawa wawili wametoka kwa shekhe kama ramani tulivyopiga pale. Lakini kumbe asema yeye mwenyewe lam asma min Mughira harfan mimma dhakartuhu, sijafanya nini? Sijasikia kutoka kwa Mughira hata harufu moja. Andika hayo maneno. Kwa hivyo hii ndivyo ambavyo inakuwa tadlisu al-atf. Kwa hivyo tumemaliza vigawanyo sita vya tadlis. Kitakacho kuja fuata tunasoma maratibu tadlis, a'radhu tadlis na namna gani hukumu zake inshallah. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.